الله تعالى وهو أصدق القائلين: إن الذين يحبون أن تشيع فاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu kuyatekeleza yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliotuamrisha na kujiweka mbali na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kufuata mwenendo na mafundisho na taratibu zilizokuwa nzuri za kiongozi wetu, kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tukiwa bado tumo katika kuhusiana na kukumbushana yale ambayo yana faida katika dini yetu, pamoja na kukatazana yale ambayo kwamba yana hasara na yatamweka pabaya na yatamweka pahala pazito na kwenye majuto mwanadamu baada ya kuondoka katika mgongo wa ardhi. Ndugu zangu Waislamu, khutba yangu ya leo yasema man satara musliman satarahu Allah, mwenye kumstiri Muislamu basi hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamstiri mtu huyo. Ndugu zangu, aya ambayo tumeitanguliza kuisoma ni aya ambayo ina makatazo ambayo yanahusiana na Muislamu kuweza kufikisha kile ambacho kwamba huenda ikawa ni aibu au kikamtengenezea mazingira mabaya ya Muislamu mwenzake. Lakini pia aya hiyo hiyo ikatutahadharisha na kuwa kwamba yule mwenye kuyatengeneza hayo siku ya Kiyama na hapa duniani atakuwa katika hali ngumu kabisa, na hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anafahamu, lakini sisi hatuelewi nini kitatufika na nini kitatutokea hapa duniani baada ya kuondoka. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuona umuhimu wa kumtengenezea Muislamu mwenzako mazingira mazuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akaandaa mazuri au akatangaza mazuri kwa yule mwenye kumfanyia mwenzake mazuri, Allah atamlipa hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, tuone Uislamu una faida kubwa sana. Uislamu hautaki kumwona mtu anadhalilika. Uislamu hautaki kumwona mtu anateseka. Uislamu hautaki kumwona mtu anaingia kwenye mashaka. Uislamu hautaki kumwona mtu anamdhalilisha mwenzake au anamuaibisha mwenzake. Bali Uislamu ni dini ambayo ya amani, na Uislamu ni dini yenye kupenda amani, na Uislamu ni dini yenye kuwa na furaha ndani ya moyo wake Muislamu, lakini pia na ndani ya moyo wa Muislamu mwenzake. Kwa hiyo zangu Waislamu, ulimwengu sasa hivi umefika katika mahala pabaya, nafsi zimekataana. Waislamu tunabebeshana mambo ambayo ni mazito kabisa. Ili mtu ajione yana furaha yeye, basi amtengezee mwenzake mabaya ili airidhishe nafsi yake. Ili ajione yeye Muislamu ana faraja, ayatambazie mwenzake mabaya ili ajione yeye ni mwema. Sasa kwa hali hii ambayo tumefikia, Uislamu hauwezi kwenda popote pazuri, na wala hatuwezi kufikia katika lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analoridhia, kwa sababu sisi wenyewe Waislamu tayari tushakataa nafsi zetu, zishakataana, na pia hatutakiani mazuri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza ndani ya Qur'an aya ambayo tumeitangulia kusema, innal ladhina yuhibbuna an tashia fahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alimun Ya'lamu wa antum la ta'lamun. Innal ladhina, hakika wale ambao kwamba yuhibbuna an tashia fahisha, wanapenda kueneza maovu ya wenzao, wanapenda kueneza ubaya wa wenzao, wanapenda kueneza kasoro za wenzao, wanapenda kueneza matatizo ya wenzao pale ambapo yanapowafika. Hasa fi ladhina amanu, hasa kwa wale ambao kwamba walioamini, wenye kuwa na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema lahum adhabun alimun, wafahamu watu hao Allah hatowaacha bure bure. Allah na yeye hatowaacha tu wakastarehe. Allah na yeye hatowaacha tu wakaendelea kuyatengeneza yale mabaya ya wenzao, wakatengeneza nafsi zao kwa furaha tu ambayo wala haina malipo wala haina ujira hapa duniani wala kwa Allah. Allah hatowaacha watu hao, lahum adhabun alimun, hao atawapa adhabu Mwenyezi Mungu nzito yenye kuumiza au adhabu kali. Fi dunia, kabla hawajaondoka katika dunia, kabla hawajaondoka katika mgongo wa ardhi, Allah watu hawa atawapa adhabu yenye kuumiza. Wal akhira, na Allah pia akhira anawasubiri watu hawa, na pia hatowaacha bure bure. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Tufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua, anatambua vyema kabisa haya tunayoyafanya. Wa antum la ta'lamun, lakini nyinyi hamjui chochote wala hamfahamu kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha makatazo hapa ya Waislamu kutupakiziana yaliyokuwa sio. Watu wanaofanya jambo, mtu anaeneza kumwelezea Muislamu mwenzake ili aonekane kwamba hana maana au si lolote, kwa kutumia njia za mitandao, kwa kutumia njia za midomo, kwa kutumia njia za aina yoyote, ili mradi kwamba lile jambo unaloeleza si jambo zuri ambalo lenye kumkashifu mwenzako hata kama analo. Basi elewa kwamba wewe Muislamu utakafanya haya, elewa kwamba umebeba jambo zito sana na jambo baya ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala haliridhii, lakini pia hatokuacha hapa duniani mpaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameleta katazo katika hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam atutengezea mazuri sisi waja, kwa kuona sisi hatuwezi kuhimili vishindo vya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuhimili mazito ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuhimili adhabu za Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka tusitiriane, ataka tuhifadhiane, ataka tuwe katika hali ya umoja. Waislamu wanapopata matatizo ajione kama yeye na lile tatizo ni lake. Mwenzako anapopata tatizo lione kama lile ni lake. Mwenzako anapofanya jambo muhurumie na mtakie dua Allah Subhanahu wa Ta'ala amvue katika mitihani ile, sio kumtangazia au sio kumwelezea ule ubaya na wewe ukacheka ukaona kwamba ni fahari au azidi kuangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika aya, lahum adhabun fi dunya wal akhirah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtu yoyote Muislamu atakayemsitiri Muislamu mwenzake, atakayemhifadhi Muislamu mwenzake, atakayemnusuru kwa mtihani na matatizo aliyopata au kwa uovu uliomkuta akamsitiri huyu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamsitiri duniani na akhira. Hili halina shaka, Allah atamhifadhi na yeye duniani na akhira. Lakini kwamba ionekane jitihada na nia ya kumstiri mwenzako ili kumwokoa na mtihani au na matatizo au na jambo ambalo lenye kumkashifu, ukalizuia na ukamsitiri, ikawa ni sehemu ya kumsaidia ili aweze kuepukana na hilo, basi elewa siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakustiri na wewe, lakini pia elewa duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala atakustiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, kwa kuwa bado Waislamu tunaonekana ni watu ambao ni dhaifu, lakini pia ni bado ambao tunahitaji msaada. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado atutengenezea mazingira mazuri. Hii ni faida kwetu Waislamu na hii ni kheri kwetu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man dhabba an irdi akhihi bil ghaiba kana ahaqqa ala Allahi an yaqihu minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man dhabba an irdi akhihi, Mtu yoyote mwenye kumyayushia cheo cha mwenzake, mwenye kuyayusha ule uovu yani wa mwenzake, yani mwenzako unamkuta anasengenywa au mmekaa vijiweni, mwenzako asemwa vibaya, wewe ukaondosha ule uovu ambao anasema ndugu yako, ukautetea ule uovu kwa kuonyesha kuchukia ndani ya moyo wako, basi kana haka ala Allah, hakika fahamu mtu huyo ana haki mbele ya Mwenyezi Mungu, ayakahu minan nari, kuepushwa na moto. Allah atamwepusha kama ulivyomwepusha mwenzako na ule mtihani na ile fitna na ule usengenyaji na yale maovu ambayo anazuliwa mwenzako au anasengenywa mwenzako, ukachukua jitihada Muislamu ya kumsaidia mwenzako, ya kumnyayushia ule uovu, ukamweka katika hali ya heshima, katika hali ya cheo, katika hali ya kuhifadhika, basi elewa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama na wewe atakuokoa na atakuondoshea adhabu ya moto. Hii tuone ni faida ndugu zangu Waislamu. Bado Muislamu anahitajika ayatafute haya kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu ana mengi sana ambayo akiyafanya basi atamtengenezea thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo iko wazi Waislamu, lakini moto umejificha. Pepo iko wazi, Muislamu anakachokifanya chochote kwake yeye apata thawabu. Hata ukimsaidia mwenzako kuikokota baskeli kwenye mchanga mwingi akiwa haiwezi, pia wapata thawabu. Wewe ukisema jambo jema tu likaleta faida, pia wapata thawabu. Wewe ukiondosha uchafu njiani. Basi tuone Uislamu, Muislamu ametengenezewa pepo iko nyepesi sasa kuipata, lakini moto umejificha. Lakini tunaona Waislamu tunautafuta moto kuliko pepo. Sasa ndugu zangu Waislamu, hizi ni faida na hii ni neema ambayo sisi Waislamu tumepewa, na haya tutakiwa tuyafanyie kazi ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe mazuri hapa duniani na kesho akhira. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado aendelea kutuhusia, bado aendelea kutufikishia mazuri, bado aendelea kututakia kheri. Asema, man nafasa an muslimin kurbatan min kurbi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yaumi alqiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtu yoyote mwenye kumtatulia Muislamu mwenzake matatizo, Muislamu yoyote mwenye kumtatulia mwenzake Muislamu mwenzake matatizo, min kurbi dunya, matatizo ya duniani, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yaum alqiyama, basi aelewe, afahamu, ajue Muislamu huyo kwa yale aliyoyafanya kwa Muislamu mwenzake, basi siku ya Kiyama na yeye Mwenyezi Mungu atamtatulia matatizo siku ya Kiyama. Allah atamfanyia sala kila jambo, atamfanyia wepesi kila jambo, na atakuwa katika hali nzuri na faraja. Waman yassara ala musirin, na mwenye kumfanyia wepesi yule mwenye uzito, na mwenye kumfanyia wepesi yule mwenye shida, kumfanyia wepesi yule mwenye njaa, mwenye kumfanyia wepesi yule mwenye matatizo. Yote Waislamu haya yanaingia. Mwenzako ana njaa ukamsaidia, mwenzako ana shida ukamtatulia, ana tatizo limembana huko watu wanamsumbua, ukachukua juhudi kuhakikisha mwenzako haki yake anaipata, au anabaki katika salama, au anabaki katika hali nzuri, hali ya faraja na amani. Yoyote atakayochukua juhudi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yasarahu Allahu alaihi, basi atamfanyia wepesi mtu huyo fi dunia wal akhira, duniani na akhira. Kama ulivyomtatulia mwenzako shida yake, kama ulivyomtatulia mwenzako matatizo yake, kama ulivyomwondoshea mwenzako hali ya njaa aliyokuwa nayo, ukamfanyia wepesi akawa katika hali nzuri, basi elewa na wewe siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia mazuri, atakufanyia wepesi kwanza hapa duniani kisha akhira. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na mwenye kumsitiri muislamu mwenzake basi afahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamsitiri duniani na akhira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana abdun fi auni akhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na yule ambaye kwamba mwenye kumsaidia mja muislamu mwenzake, mwenye kumsaidia mja wake, akachukua juhudi muislamu akamsaidia mwenzake, basi afahamu na yeye siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia, atampa msaada mzuri wenye kheri na yeye na msaada wenye mafanikio bila shaka yoyote. Uzangu Waislamu, hizi ni faida kwa Uislamu au ni faida kwetu sisi katika Uislamu. Tunatakiwa haya mambo ndio mambo ya kuyafanya na kuyakimbilia, sio mambo ya kukashifiana na kutangaziana yale mabaya ambayo sio mazuri na pia hakuletei faida yoyote, bali yatazidi kukuangamiza hapa duniani na kesho akhera.
Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia, lakini pia ni mambo ambayo kwamba yenye faida kwetu na ni mambo ambayo kwamba siku ya Kiyama yatatuweka pazuri. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea tena akasema, man radda an irdin akhihi radda Allahu an wajhi an-nar yawm al-qiyama, mtu yoyote atakayerejesha cheo, akarejesha cheo cha mwenzake, akarejesha ile hali ya furaha ya ndugu yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala na yeye siku ya Kiyama atauokoa uso wake yaumul qiyama, siku ya Kiyama, katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mambo mawili, ameweka pepo, ameweka na moto. Haya yote yatuhitajia sisi Waislamu, hakuna mwingine ambaye amewekewa hivi vitu. Kama tunavyoona kwamba kila jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwa hikma vitu viwili viwili, ima uingie peponi au uingie motoni. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kuingia motoni, ila sote tunaipenda pepo. Vipi tutaweza kuipata pepo? Ili tuweze kuipata pepo lazima tushikamane na haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na tuachane na yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hayaridhii, lakini pia tufate mwenendo na utaratibu na mafundisho ya mwalimu wetu na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo tutaweza kufanikiwa na tutakuwa salama hapa duniani na kesho akhera. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.